Jana tumeshuhudia mchezo wa Simba Sport dhidi ya Namungo Football Club, lakini Simba ikilazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Namungo. Goli la Jean Othos Baleke la kusawazisha mara baada ya Reliant Lusajo kufunga goli la kwanza kwa upande wa Namungo Football Club. Mpaka hivi sasa Baleke anafikisha goli 7 akiwa sawa na Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Nzengeli. Tuko hapa na Mwakitalima, shabiki wa Simba Sports. Jana alikuwepo uwanjani, lakini mara baada ya mchezo kuisha sikumuona, nikasema asubuhi nitaamka naye mapema kabisa. Vipi ndugu yangu?
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa uzito umepungua sasa hivi.
Kilo zimeshuka
Kutoka kilo tena zimeshuka pakubwa sana kwa sababu mimi nina kilo 107.
107.
Zimeshuka karibia kilo 17. Yani ndani ya wiki moja. Na wala Simba haiwezi kubadilika eti Simba akawa labda paka. Never ever. Simba anabaki kuwa Simba na ubora wa Simba utaendelea kuwa bora Simba vile vile.
Kwa hiyo ulienda kupima mara baada ya dabi kuisha, ukakuta mambo yamepungua. Ulikaa siku ngapi?
Pamoja na baada ya dabi nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaenda kupima uzito nikakuta zimepungua kilo. Baada ya kutoka kwenye mechi tena jana saa 3 usiku nikapita sehemu dispensary nikapima tena uzito nikakuta du, koma imezidi kuporomoka hii.
Zinashuka tu.
Zinashuka tu.
Bana, pressure ni kubwa sana kwa mashabiki mkiwa mnahitaji timu ifanye vizuri zaidi, lakini jana hali imekuwa tofauti.
Mimi nahesabu kama tumefungwa mechi mbili. Tumefungwa na Yanga, tumefungwa na Namungo. Unapopoteza pointi kwenda kwenye kufungwa na kudraw, tayari umepoteza gap. Kwa hiyo niseme sijaumia mno. Sijaumia sana kivile kwa sababu bado tuna mechi nyingi, ligi ndio kwanza, ni asubuhi kijua kinachomoza. Kwa hiyo ninaendelea kuvuta pumzi, naendelea kuvuta subira, naendelea kusubiri Simba itaendelea kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Jana mchezo ulikuwa wa namna gani? Tumeshuhudia Simba ikitokea nyuma kuja kusawazisha goli lile, ilichukua muda mrefu pia
Ndio mechi zilivyo. Unajua mpira una matokeo ya kikatili mno, na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Mimi nimekubali, huwezi kufanya kwamba eti unamaliza ligi bila kufungwa. Aliwahi kufanya Simba mwaka 2014, 12, 15 kama hicho, tulimaliza ligi bila kufungwa. Kwa hiyo haya yanatokea ni mapito. Tunaita mapito sisi ambao tunashinda sana na vitabu vya dini. Haya ni mapito, ni mitihani ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu, lazima upitie. Bila kupita kwenye vikwazo huwezi kufanikiwa. Lazima upite kwenye magumu ndio utaenda kukutana na mema.
pale kwa mtani, lakini mnakubali mtani aliwazidi.
Kwa mechi ile alituzidi, lakini bado na mimi narudi, hajatufikia. Hata tungesema anatulipa deni, hajafikia, kwa sababu nishamfunga 5-0, nishamfunga 6-0, nishamfunga 4-1. Pia nishamfunga hata juzi tu kwenye mechi tunacheza na kule Tanga kwenye ngao, napo nimemfunga goli 5. Nimemfunga hata kama wanasema za penati, lakini nilimfunga 5.
Kwa hiyo unazihesabu ni goli 5.
Ni goli 5 hazipungui, kwa sababu nazo ziliingia kwenye wavu na golikipa alikuwepo golini, huyo huyo golikipa wao.
Ila juzi shughuli ilikuwa pevu.
Kwa hiyo kufungwa ni kawaida. Mimi mwenyewe ndio sikutegemea kwamba Yanga atakuja kunifunga goli 5 katika maisha yangu. Lakini ilitokea, walitufuma kwenye mfumo, hakuna jinsi, unakubali umeshafungwa. Kwa hiyo tumeachana nayo kwamba tulishafungwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia focus yote, tunakwenda kuangalia mbele. Huko ya nyuma tayari yameshapita, tumefungwa ndiyo, itabaki kwamba Simba kafungwa, ndiyo tumefungwa, lakini tunakwenda kuangalia masuala mengine mbele. Na mbio za ubingwa bado ziko pale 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 pale.
Bado ziko pale pale. Mnashika nafasi ya 3 lakini
Kushika nafasi ya tatu pia angalia distance ya mechi. Wao walioko huko juu wamecheza mechi ngapi na Simba Sports Club wamecheza mechi ngapi. Ndio utakapojua kwamba hao huko juu wametangulia, lakini mbio za ubingwa bado ziko pale
mkishinda hamfikii Yanga kwa sababu tayari mna gap ya pointi 5.
pale. Sawa,
Japo na yeye alipoteza mchezo mmoja.
amepoteza mechi. Sawa, tumepoteza mechi, ila yeye haja draw. Kwa hiyo hatujapishana.
Kwa sababu tunakwenda huko mbele, tunayaacha majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huwezi ukasema utamaliza ligi bila kufungwa au bila kudraw, uongo. Kwa hiyo tuone, tuache, tuendelee napo, tutajua mwisho wa msimu. Sasa hivi ni mapema sana kuzungumza masuala ya ubingwa, hata nusu ya ligi hatujafika.
Jana tumeshuhudia kikosi kikiwa chini ya mwalimu Dani Kadena pamoja na kocha Suleiman Matola ambaye ni mzoefu kwenye benchi la Simba. Ulionaje walimu wale, Dani Kadena akiwa kama kaimu pale kocha mkuu mara baada ya Robertinho kuondoka?
Mimi nimeona tu kawaida, kwa sababu hakuna mabadiliko makubwa sana. Kikosi kilianza kile kile, kulifanyika tu rotation ndogo ambayo tulimuona jana kama Chilunda ya. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mabadiliko makubwa sana. Cha msingi tu ni waombe benchi la ufundi. Wachezaji wetu wengi wamekuwa weak, wametumika mno, wajaribu kufanya rotation ya wachezaji. Timu ina wachezaji 28 kama sikosei, 28, 27. Basi watumike na wengine, tuwaone katika mikimbio yao, tuone kama jana tulivyoona kina Chilunda wakiwa wanatembea.
Chilunda uliona performance yake?
Nimeiona ni ameonyesha vile, ni kwa sababu hajapata nafasi nyingi za kucheza. Angepata nafasi nyingi za kucheza angeendelea kuwa bora zaidi kama alivyokuwa bora jana. Yeah.
Naamini hilo kwamba na wengine pia kwa nafasi wakina Kazi, wakina Duchu, wakina Hamisi.
Wote natamani kuwaona wakina Hamisi, wakina Kazi, wakina David Kameta Duchu. Duchu uwezo wake nauona. Kwa hiyo ninawaomba tu benchi la ufundi pamoja na wao wachezaji waendelee kujituma. Ya, naamini bado tuko bora. Yes.
Bado mko bora.
Bado tuko bora.
Sasa hivi ni muda wa break kwa ajili ya timu ya taifa, lakini kirejea tu tarehe 25 mna kipute dhidi ya ASEC. Mpaka sasa bado viongozi wapo kwenye mchakato wa kutafuta kocha mkuu. Kumekuwa kuna tetesi tetesi hapa, kuna mara Nabi, kuna Sven, umezisikia?
Hizo tetesi mimi naziona tu kwenye mitandao kwamba sijui Nabi, mimi au makocha wote siwahitaji. Awe Nabi, awe sijui kwa mimi binafsi kocha akishapita Simba Sports Club sitamani arudi tena, kwa sababu waliwahi kurudi wakina Moses Basena kocha wa Yefu, aliwahi kurudi Omogi, hakuwa na maajabu yoyote.
Kwa upande wako wewe.
Aje kocha ambaye hajawahi kuifundisha Simba kama alivyokuja Robertinho, kama alivyokuja mwenyewe Steven Van Block, kama alivyokuja Aussems, waje makocha ambao hawajawahi kupita Simba.
Sven van der Broek, Aussems.
Lakini leo hii ukisema unataka kunirudishia kocha ambaye alishawahi kupita Simba, mimi naona hakuna, anakuja hana jipya. Tupate makocha ambao ni wageni. Pia ni washauri tu viongozi wangu, wanapokuwa na leta kocha basi na mzawa awepo anayejua mpira yetu ya Kiafrika. Lakini kocha anapokuja na benchi lake zima la ufundi, tunafeli.
Mnafeli. Kwa hata kuondoka kwa Mgunda pale kwenye bench kulikuwa na shida.
Tunafeli. Kuondoka kwa Mgunda mimi kwangu, mimi binafsi MWAKITALIMA niliumia sana, kwa sababu ilitakiwa Mgunda awepo.
Pale kwenye bench.
Huku naweka pila Brazili unachanganya na wacha boli litembee, unakuja kwenda kukutana na Samba Loketo, unapata mpira, unapata ladha ya burudani mpira. Kwa hiyo mimi niko kwenye mpito.
Upo kwenye mpito. Unaamini yatapita.
Yanapita, yanakwisha. Kwani vina muda?
Havina muda.
Havina muda. Tunarudi kwenye ubora sasa hivi, havina muda.
Mtarudi kwenye ubora wenu.
Tunarudi kwenye ubora. Hii watu wanapiga kelele, migongano, watu wanakuja na mabango uwanjani, haya wasaidii kitu, haitotusaidia kitu.
Watu wanapiga sana kelele huko kwa viongozi.
Matokeo yake tunakwenda kuwapa watu faida. Tukae chini, tutulie, tujue tumekosea wapi, tunafanya nini, tunakwenda wapi. Hata kumpiga mkeo ndani au kumfukuza mkeo sio kumaliza tatizo. Swala ni kukaa chini, bwana, tumekwama wapi, tumefeli wapi, tunarudi wapi. Maisha yanakwenda.
Ulilazwa mechi ya dabi eh?
Na
Ulilazwa mechi ya dabi baada ya mechi.
ndugu yangu, hilo usilizungumze, ni pressure. Drip tu zilikuwa za kutosha.
Drip zilikuwa zinashuka.
Drip zilishuka kama 14 hivi. Yani mahaba.
Mama, hali ilikuwaje? Maana mama tunafahamu ni Yanga.
Kia Mungu.
Kivumbi kilikuwepo.
Mama na akili ana. Mimi nakwambia mke wangu mimi akili ana hata kidogo. Yaani yule.
Pressure alianza yeye, pengine alikuwa anaizidi.
Nikikuonyesha video tulianza nazo asubuhi unaweza ukakimbia. Tulianza asubuhi sisi vurugu, mimi na yeye. Kavaa jezi yake ya utopolo, mimi niko na jezi yangu ya mnyama. Tumeanza vurugu huko, mapicha mara tunafukuzana. Yaani kuna picha hapa nikikutumia unaweza ucheke ufe. Lakini nilikubali. Nitafanyaje? Hata maandiko yanasema yaacheni magugu na ngano vyoteane, alafu baadaye mtapembua. Wacha tuishi nao. Siwezi kumlazimisha mke wangu eti hajavaa jezi ya Simba. Wala unamwacha mtu na mapenzi yake na maisha yanaendelea. Na kama tungekuwa na uhasama, mimi nadhani ningefukuza mke, toka nenda. Hapana, mwache mtu na furaha yake. Mbona mimi nikiwa anamfumua mara kwa mara, huwa hapa namtoa auti, anakwenda anakula baga, anakula biriani, namleteaga kisinia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, aliniplease akaniambia tulia, ndio mpira.
Uko unacheka.
Siku ya tatu alinitoa out, kanipeleka sehemu kalabata, akaniambia kaa utulie nikulishe. Nikamwambia hakuna shida mama, asante sana. Kwa hiyo mke wangu tunaendelea kuishi naye, ila namwambia akili hana.
Shukrani sana.
Tuko pamoja jamani, niwaombe tu wana Simba tukae kwa kutulia, tuendelee kuishabikia Simba yetu, tuendelee kuifuatilia Simba yetu na mambo mengine yatakaa sawa.
Tulikuwa tukizungumza na shabiki wa Simba Justin Mwakitalima akielezea hali yake mara baada ya matokeo ya mechi mbili zilizopita dhidi ya Yanga lakini pia dhidi ya Namungo hapo jana, maana alikula nyoya, sikumuona baada ya game. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.